Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen hivi karibuni. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend bwana ni kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz bwana, ameamua na yeye pia kurelease kazi mpya, au unaweza kusema kwamba ametease kuachia kazi mpya kabisa. Sababu ya Diamond kuachia kazi mpya ni kwamba tunafahamu kwa muda mrefu kidogo sasa hivi wasanii wengine wote walikuwa wanaogopa kuachia kazi kutokana na issue ambazo zilikuwa zinatokea hapo awali, kutokana na kwamba ilikuwa inafahamika kwamba wadau au mashabiki walikuwa hawana plani ya kusapoti kazi za wasanii wao. Yani ni kama vile mashabiki walikuwa wamewakataa wasanii kuto kuwasapoti, jambo ambalo lilidhihirika wazi kabisa bayana kwamba kila msanii anavyoachia kazi mpya hakukuwa na mtu yoyote yule ambaye alikuwa akisupport na kupelekea hata views pamoja na streams kushuka kwa wasanii. Lakini baada ya hapo ni kwamba sasa hivi tumeona kwamba wasanii wamerudi tena kwa mara nyingine, mashabiki wameanza kuwasupport. Kwa hivyo basi imepelekea wasanii kuachia kazi kama kawaida. Kwa sasa hivi tunaona kwamba kila msanii amekuwa akiachia kazi huko katika mitandao ya kijamii. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba mziki unazidi kwenda mbele. Sasa baadhi ya wasanii tayari wamesha release kazi zao na wengine zimeanza kupokelewa vizuri. Kwa hivyo basi Diamond Platnumz naona ameona huu ni wakati mahususi kabisa kwake na yeye pia kuweza kurelease kazi mpya. Kwa hivyo basi kuna hii video ambayo ameipost katika Insta story yake ambapo anaonekana akiwa yuko studio pamoja na wakina Zombie. Hapa tunamzungumzia huyu bwana ni Estukizi ambaye tunamfahamu Estukizi kama producer namba moja wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Estukizi bwana ameonekana akiwa yuko na Diamond wakiwa studio wakiwa wanatengeneza ngoma mpya kabisa. Yani hii ni track mpya kabisa ambayo wameamua kuitoa, na of course kionjo cha wimbo huu wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao, kwa sababu ni nyimbo fulani hivi ambazo ndo zile zile za Diamond. Kama unavyoelewa kwamba Diamond amekuwa akifocus zaidi katika swala zima la kuhakikisha kwamba kila anapoachia kazi basi iwe ni kazi ya kuchezeka, yani zile ngoma za kimataifa. Lengo ni kulenga zaidi soko la nje ya nchi. Yeah, so hicho ni kionjo ambacho Diamond amekirelease akiwa yuko na Estukizi wakiwa na record. And then hapa chini bwana, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana hii issue. Kila mtu bwana amekuja ameposti almost kila page ambayo unayoipitia huko mtandaoni utakutana wameposti kuhusiana na ujio wa kazi mpya kabisa ya Diamond na Estukizi. Hapa wameandika kwamba bwana Diamond ameachia kionjo cha wimbo mpya, bwana mikono juu, alafu akasema bwana dahe bwana kapania kutoboa kimataifa, kwa hii ngoma lazima iende. Kwa sababu kiitikio cha huo wimbo bwana ni cha Kiingereza. Kwa hivyo basi wadau wanasema kwamba Diamond kweli amepania kimataifa na wanahisi kwamba hii ngoma lazima iende. Kuna mdau mwingine hapa ameandika kwamba bwana hii itakuja kuwa hit song ya dunia. Yaani hili bwana linapikwa, Simba anajua kweli kweli, tena anajua kabisa kwamba hii ngoma lazima itasumbua. Kuna mdau mwingine ameandika kwamba kuna page hapa imekuja imeandika kwamba hii ni page imeandika kwamba Diamond ameachia kionjo cha wimbo wake mpya, mkae tayari kumpokea. Sasa hapa nataka ni check baadhi ya comment section. Kwenye comment section hapa wadau wamezungumzaje kuhusiana na kazi mpya ambayo Diamond ameachia kionjo chake huko katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Kwa mfano, kuna mdau hapa amesema kwamba bwana kaka atatoboa wapi huyu, ndo kwanza anahangaika. Kwa sababu kwamba bwana kimataifa hakuna, hawezi kwenda kokote. Kwa sababu bwana nyimbo nyingine bwana wameishaamua sasa kuimba mambo ya ovyo ovyo.
Kuna mwingine amesema kwamba bwana, mbona biti ni ya Sasampa? Huyu jamaa mbona anarudia rudia mambo? Kuna wadau bwana katika hiki kionjo cha Diamond Platnumz alichokiachia. Kuna wadau hapa wanasema kwamba biti hii ukiisikiliza vizuri ni biti ya wimbo wa Sasampa. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ngoja tumpe time tuone Diamond atakuja na kitu gani baada ya kurelease kazi hiyo. Lakini kitu kingine ambacho kimemake headline bwana ni kwamba mpenzi wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia bibie Zuhura Zuchu. Zuchu naye bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram na Snapchat ameweka posti akiwa anajibu comment ya moja kati ya wadau ambao wamemtumia huko katika ukurasa wake wa Snapchat. Kuna bidada hapa anaitwa Binurat ameandika kwamba bwana, sijui ni kukimbizana na mapenzi au ni kwamba nasibu tu bwana, au ni nasibu tu, lakini kwa sasa hivi ni kwamba kutoka kupata milioni 5 kwa siku mbili mpaka kupata views milioni kwa mwezi mzima, bwana dada anapotea. Learn from woman like you, chase Allah and the rest shall follow. Yani huyu ni bidada amekuja amemwambia kwamba Zuchu anazidi kushuka kimziki, akidai kwamba bwana Zuchu alikuwa anapata views milioni 5 kwa muda mfupi tu, lakini siku hizi kwa mwezi mzima unakuta anapata views milioni tu. Kwa hiyo amemwambia kwamba aache kukimbizana na mapenzi, akimbizane na Mwenyezi Mungu, mengine yatafuata. Kwa hiyo kuna bidada hapa ameenda kumshauri Zuchu huko Snapchat na Zuchu ameiposti hiyo comment ya huyo mdau wake and then akaweka majibu hapa kama ifuatavyo. Kama ilivyokuwa kawaida, bibie Zuchu bwana huaga apotezi muda, akiona kwamba umemsema jambo ambalo anaona kwamba ni jeusi, lazima atakujibu. Na hapa pia tumeona of course amejibu hii, amesema kwamba bwana, this year I released three songs, Amanda ambayo imekuwa ni hiti, Inama, yani Zuchu hapa amejibu hivyo, amechanganya Kiingereza na Kiswahili, nitajaribu kutafsiria. Ameandika kwamba mwaka huu nimetengeneza nyimbo tatu, Amanda ambayo imekuwa ni hiti, Inama ambayo pia ni hiti, Reason ambayo ni ya Kiingereza mwanzo mwisho. Kwa hiyo sitegemei wenye husda kama wewe na vingwendu wenzako kuelewa. Alafu pia vile vile, hebu tufunge huu mkataba wa Nasibu, simnapajua kwake, nendeni mkamchesi na nyie. Akaendelea kusema kwamba ili mpate mnavyovihisi mimi navipata. Nimechoka na hawa wanawake wanaonizungumzia mimi kila siku. Kwa hiyo mimi natakiwa kila ninachoachia kiwe na milioni views au da meneja. Hapo akaendelea kwamba bwana, na wewe pia unamchesi Allah, mbona profile yako pia vile vile inaongea kitu tofauti? Unafuatilia mpaka mziki. Ustadhi ameuliza hivyo, na unafuatilia mpaka mziki? Yaani huyu mtu aliyekuja kumshauri Zuchu amtafute Mwenyezi Mungu, na yeye pia Zuchu amemjibu kwamba mbona wewe mwenyewe pia unaonekana kama vile unafuatilia mziki badala ya kuswali ustadhi. Zuchu hakuishia hapo bwana, akaendelea kusema kwamba una uhakika kwamba unamtafuta Mwenyezi Mungu au ni wivu tu, eti 1 million in a month. Reason video has hiyo reason video in a wiki tu. Hebu poteza maisha yako taratibu na maisha na husda zako. Nasibu amewauma sana. Hujasikia bomu anaweza kuwafata. Okay. Zuchu bwana ameandika vitu vingine hapa havisomeki, lakini it is what it is. Hayo ndo majibu yake kuhusiana na wale ambao wamekuwa wakimsema huko Snapchat. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.